Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, bado tupo katika mlango unaotaja miongoni mwa mambo ambayo ni najisi. Katika mfululizo wa mambo ambayo ni najisi tulifikia mpaka 12. Najisi ya 13 ndio tunaingia leo, alkalbu, mbwa. Alkalbu, mbwa. Wa huwa najsun, mbwa ni najisi. Wayajibu ghaslu, na inawajibika kukoshwa, ma wala ghafihi, kile alichokiramba ndani yake, saba marati, kinawajibika kikoshwe mara saba. Mbwa ni najisi, na kile ambacho kakiramba yeye basi kinawajibika kikoshwe mara saba. Anasema katika najisi nambari 13, alkalbu ni mbwa, wa huwa najsun, na mbwa ni najisi. Wayajibu ghaslu ma walagha fihi, na itawajibika kukoshwa kile kilichorambwa ndani yake na mbwa, kinawajibika kikoshwe saba marati, mara saba. Ulahunna, la mwanzo katika hayo saba, biturabi, utumiwe mchanga katika kukoshwa. Ulahunna, kosho la kwanza katika hayo saba, biturabi, lichanganywe na mchanga, ndiyo utoharishaji wa kile ambacho kimerambwa na mbwa. Lihadithi Abi Huraira, kwa ushahidi wa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, tuhuru inai ahadikum, kutoharika kwa chombo cha mmoja wenu. Tuhuru inai ahadikum, kutoharika kwa chombo cha mmoja wenu. Idha walagha fihi alkalbu, kitaporambwa ndani yake na mbwa, an yaghsilahu, basi ni kukikosha chombo hicho saba marati, mara saba. Ulahunna, la mwanzo katika hayo saba, biturabi, lichanganywe na mchanga, yani usugulie mchanga. Sabuni peke yake haitoshi. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim wa Ahmad na Ahmadi wa Abu Daudi na Abu Daudi wal Baihaqi na Baihaqi. Walau walagha fi inai fihi taamun, hapo imeisha eh? Sasa walau walagha, ikitokea mbwa kama karamba, fi inain, karamba kwenye chombo, fihi, ndani ya chombo hicho, taamun jamid, kuna chakula lakini jamid ni kikavu kikavu, chakula kikavu kikavu, ubwabwa mfano, muhogo, ugali, ndio vyakula vikavu vikavu eh? Isiwe uji, uji si kikavu kikavu. Karamba au kanusa kwenye chakula chombo ambacho fihi taamu jamid, ndani yake chombo hicho kuna chakula kigumugumu, basi hukumu yake ulqiya, inatakiwa itolewe ma ile sehemu ambayo asabahu, aliyoigusa yeye katika kuramba, wa ma haulahu, na zile sehemu za pembezoni mwake. Kwa mfano karamba hapa, basi patolewe hapa na pembezoni zaidi. Sio inafahamika eh? Usije ukatoa pale tu, utoe pale aliporamba na pembezoni mwake, uchote kile chakula pale aliporamba na pembezoni mote, chote kile ndio kinatolewa.
Kilichobakia kama unataka kutumia basi sheria inakuruhusu, lakini kiwe jamid, kinakuwa hakijanajisika chote. Unatoa tu ile sehemu na zile sehemu za pembeni pembeni. Ile kwenda na pembeni pembeni ni akiba, kwa sababu sio ukatoa pale tu ukaja ukawa umebakisha bakisha na sehemu nyingine. Kwa unatoa ile eneo ambapo karamba na sehemu za pembezoni mwake, unachota kile chakula hicho, ndo kitakuwa kifai, unatupa, kilichobakia kinafaa kwa matumizi. Walau walagha fi ina'in, kama ataramba kwenye chombo, fihi taamun, ambacho ndani ya chombo hicho kuna chakula jamid kikavu, ulqiya, kitatolewa ma kile chakula ambacho asabahu, alichokigusa yeye, wa ma haulahu, na zile sehemu za pembezoni mwake, wantafaa bilbaqi, na watu watanufaika na kilichobaki. Tena watanufaika na kilichobaki ala taharatihi sabiqa, juu ya utohara wake ule ule uliotangulia. Manake chakula asili yake mwanzo kilikuwa tohara, basi kile kilichobaki watanufaika nacho binadamu, tena watanufaika nacho ala taharatihi asabiqa, juu ya utohara wake ule ule uliotangulia. Amma sha'ru alkalb, ama manyoya ya mbwa, fal adhharu, katika kauli iliyo wazi zaidi, annahu tahirun, kwamba ni tohara. Hii jamani inakwenda kama ile nyuma tulipita manyoya ya nguruwe, kama kumbuka manyoya ya nguruwe, tulipita manyoya ya nguruwe kwamba wako wengine wameona kwamba nguruwe najisi, lakini manyoya yake yanaweza yakatumiwa, wakasema wengine sijui yakoshwe na hivi. Tulizungumza kwamba yanatengenezewa furshati, brush zile. Sasa hata na za meno unaweza kuja ukanunua mswaki wako shekhe, siku nyingine unatengezewa manyoya ya nguruwe na ukajisifia umpata mswaki mzuri wa bei kubwa. Sasa na manyoya ya mbwa kuna ikhtilafu, maulama wanasema mbwa wanakubaliana kwamba ni najisi, lakini manyoya yake wamekhtalifiana, wengine wanasema najisi, wengine wanasema si najisi. Katika kauli anasema shekhe iliyokuwa dhahir zaidi kwamba manyoya yake si najisi. Tuko pamoja? Sasa katika kusoma basi unatakiwa unaposoma, nitumie maneno ya vijana, unatakiwa na wewe ujiongeze. Kuna mambo na wewe unatakiwa ujiongeze. Usichukue tu kwa kuwa shekhe kasema hivi tena wewe ubebe hata kama haielekei, Kwa sababu shekhe ni binadamu. Sasa wapo waliosema kwamba manyoya ya mbwa ni tohara na wako waliosema si tohara, na kila mmoja anatoa dalili yake, na dalili ni zikiakili tu, sawa? Waliosema kuwa ni tohara wanasema kwa sababu mbwa najisi yake iko kwenye pua na mdomo wake, mwili wake kama mwili wake huku, kama atakugusa mathalan huku kwenye mwili huku haja kunajisisha, tatizo liko kwenye ile kinywa chake. Kwa hiyo ndio maana wakaona kwamba manyoya hayahusiana kitu hicho. Lakini wengine wakasema a, mbwa wote bwana na manyoya pia hayafai. Kwa nini? Wakasema sawa, nyesi mnasema tatizo la mbwa liko hapa. Sasa tatizo kama liko hapa, mbwa ana tabia kujirambaramba, hata akiwashwa na sehemu kujikuna kwake hana mkono wa kujikunia, hujikuna kwa ile ile, anajitafuna tafuna hivi. Kwa hiyo ina maana hayo manyoya yanakuwa mara nyingi sana yanachafuliwa nayo. Jamaa, tunafahamiana uzuri? Sasa unatakiwa na wewe ujiengeze. Utafuata msimamo upi? Mimi usiniulize upi uliokuwa mzuri zaidi. Jiongeze na wewe mwenyewe. Shekhe kwenye kitabu anasema al-adhhar, kauli iliyokuwa wazi zaidi, annahu tahirun, kwamba manyoya ya mbwa ni nini? Ni tohara. Lakini unajua kwamba kuna wengine maana wamekwenda kinyume chake. Walam tathbitu najasatuhu, na hakuna dalili iliyothibitisha unajisi wa manyoya ya mbwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, tathhirul badan, Sasa tunakuja kutoharisha kiwiliwili. Kiwiliwili tushataja, Sheikh kataja mambo ya najisi, kataja kuanzia namba 1 mpaka 13 najisi. Sasa anakuja jinsi ya kutoharisha kitu kisha najisika, sasa kinatakiwa kitoharishe. Chachoharishwa vipi? Tumeona kwa upande wa chakula kilichokuwa jamid, utoharishwaji wake ni kutoa ile sehemu pamoja na sehemu za pembezoni mwake, inakuwa kilichobakia kishafanyaje? Kisha toharika. Tathhirul badan, sasa kutoharisha mwili. Kiwiliwili kimeingia najisi, kinatakiwa kitoharishwe. Chatoharishwa vipi? Wathaubi, na nguo ikiingia najisi yatoharishwa vipi? Anasema athaubu wal badan, nguo na kiwiliwili, idha asabathuma najasatu, zitakapoingia vitu hivyo najisi, yajibu ghasluhuma, inawajibika kuvikosha viwili hivyo, kiwiliwili na nguo, bilmai, ya vikoshwe kwa maji. Tena vikoshwe hata tazula anhuma, mpaka iondoke kutoka kwenye vitu viwili hivyo, ile najisi iondoke. In kanati muriiyatin au mariiyatun, lakini pale ikiwa najisi yenyewe mariiya ni najisi yenye kuonekana. Ikiwa najisi iliyoingia kwenye nguo au kwenye kiwiliwili ni najisi yenye kuonekanwa, basi inawajibika ukoshe kwa maji mpaka ile najisi ifanyeje? Iondoke, iwe huioni tena. Yani kama nini? Kadami, najisi ambayo muriia yenye kuonekana kama damu. Damu kawaida ikiingia pahala waiona, basi kusafisha kwake usafishe mpaka pale pahala ile damu, kama ni kwenye kiwiliwili iwe vipi, haionekani tena, ndio ishaondoka. Au kama ni kwenye nguo ukoshe mpaka ile damu kwenye nguo ifanyeje? Iondoke. Lakini kwenye nguo kawaida ya damu haiondoki, inabakia na doa, Doa halina tatizo. Fa in bakiya ba'da al-ghusli, anasema ikitokea pamebakia baada ya kukosha atharun, kabakia doa, athari. Ndio kama damu imeingia kwenye nguo umekosha, lakini pamebakia na athari, yani doa ambalo yashuku zawaluhu, inakuwa ni mashaka kuliondoa, ni haliondoki. Fahuwa maafuun anhu, basi doa hilo, athari hiyo, maafuun anhu, inasamehewa. Fahuwa maafuun anhu, itasamehewa najisi athari hiyo. Fa in lam takun mur'iya, ikiwa najisi yenyewe si yenye kuonekanwa, kalbauli, kama mkojo. Mkojo kawaida ukiingia kwenye nguo huoni, labda shekhe huo mkojo umekojolewa debe nzima ndio utaona pameroa, lakini pia na hivyo kuona kwake huoni, utaona pameroa tu, lakini huwezi kuona, kusema kweli hauonekani, utaona pameroa. Sasa hata kama pameroa ukitaka ukoshe ndio ile ile, hata ukikosha ni kuroanisha, huwezi kujua kwamba imeondoka au haijaondoka. Ile damu utajua kwamba sasa ishatoka, ila limbakia doa. Sasa fa in lam takun mariiya, ikiwa si yenye kuonekanwa, kalbauli, kama najisi ya mkojo, fa innahu yaktafi, hakika inatosheleza, bighuslihi, kukosha kwake, walau maratan wahida, hata mara moja tu ukoshe pale ishatosheleza, ikiwa si najisi yenye kuonekana. Ama yenye kuonekana ukoshe mpaka iondoke. Ama ikiwa najisi yenyewe yenye kuonekana ni miongoni mwa najisi ambazo kawaida zinaacha athari, basi lile athari, ile doa lile linakuwa halina tatizo. Alimradi ukishakosha, ushapitisha maji, sasa kuna athari inabakia, ni doa lina tabu kutoka, hilo halikeri tena, nguo inakuwa imesafika. Lakini kama si yenye doa, ukoshe mpaka ile athari iondoke, ikiwa ni ile yenye kuonekana. Si yenye kuonekana unakosha tu, inatosha japo kwa maji mara moja. Sema yaktafi, fa innahu yaktafi, inatosheleza bighuslihi, kuikosha nasa hiyo, walau maratan wahida, japo kwa mara moja. Ushahidi ni nini? Fa an Asmaa binti Abi Bakari, kutoka kwa Asma binti Abi Bakar radhiallahu anhuma, qalat, amesema jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mtume rehema na amani juu yake. Faqalat, akasema huyu mama kumwambia Mtume, ihdana, akamwambia mmoja wetu sisi wanawake, yusibu thaubaha, huingia nguo yake, min damil haidhi, huingia damu ya hedhi. Sasa twafanyaje? Mmoja wetu, ihdana, mmoja wetu, yusibu thaubaha, hupata nguo yake, min dami alhaidhi, hupata damu ya hedhi. Kaifa tasnau bihi, vipi aifanye vipi damu hiyo iliyoingia kwenye nguo? Faqala, Mtume akasema, tahutuhu, kwanza ni kuifuta. Tahutuhu, ifute kwanza ile damu, ipanguse yani. Thumma, kisha ukishaifuta, takrudhuhu bilmai, utaikosha kwa maji. Thumma takrudhuhu bilma, kisha utaikosha kwa maji. Thumma tandahuhu, kisha utaisuuza. Kosha kwa maji, baadaye unasuuza tena pale pahala, hiyo tayari. Thumma tusalli fihi, kisha utasalia nguo yako itakuwa tayari inafaa kusalia. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha ushahidi kwamba damu ikiingia kwenye nguo inatakiwa ikoshwe kwa maji mpaka iondoke athari yake. Ikiwa itakuwa na doa litabakia, halileti madhara. Hadithi hii muttafaqun alaihi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Wa idha asabat an-najasatu dhailu thawbi, sasa ikitokea idha asaba, itakapopata najasa, itakapopata najsi, dhailu thawbi, ncha ya nguo, dhailu thawbi, ncha ya nguo, almar'ati, ya mwanamke. Tunajua kwamba katika sheria mwanamke ametakiwa nguo zake aburuze. Tuko pamoja eh? Kuburuza nguo tunajua maana yake kupitiliza vifundo vya miguu chini. Mwanamke atakiwa nguo yake iburure chini. Wanaume ndio tunatakiwa tusiburuze, isipite nini? Vifundo. Tupo pamoja? Sasa ikiwa mwanamke hukumu yake ni kuburuza nguo, maana yake nguo hii itakuwa inapata najisi atapotembea humo, si ya buruza. Katika kuburuza huko saa nyingine itachukua vinyesi, itagusana na mikojo, saa nyingine itagusa kwa sababu atapita sehemu mbalimbali na inaburuza. Kwa hiyo ikitokea ile ncha ya nguo, maana yake kwa kuburuzwa kwake imepata najisi, ile yatahoreshwa vipi? Ndo anasema wa idha asabat, itapopata annajasatu, itakapopata najisi, dhailu thaubi, ncha ya nguo, almar'ati, ya mwanamke, tutahiruhu al-ardha, inatoharishwa na ardhi. Ile haitoharishwi kwa maji eh? Inatoharishwa na nini? Na ardhi. Na ardhi yenyewe sio kwenda kuchukua mdongo ukasafisha, la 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 la, yajisafisha yenyewe. Yaani alipita hapa ikaburuza najisi, si ndio? Katika hadithi nyingine nasema inatoharika bima baadahu. Ikishapita hapa imegusa najisi, basi huku mbele si inaburuza tena chini pahala palipokuwa safi, basi ile ikiburuza pahala safi, manake ndio tayari hiyo ishasafika. Wala shughuli. Lakini si mbona naona asi kazi yako, sheria ndio ishakubali tena. Maana sheria ndio sheria eh? Sayyidina Ali karramallahu wajha alisema lau kana dinu birai, dini haiendi kwa akili ya mtu. Maana kwa akili ya mtu hapo utaona hii jambo haingia akilini, kwamba eti nguo imeburuzwa hapa imeingia najisi, halafu eti ile nguo akitembea nayo sehemu nyingine ikigusa sehemu nyingine ambayo iko tohara, ndio ishafanyaje? Inaambiwa ishasafika, wakati kilichoingia wawezekana wakiona bado. Lakini sheria inachukulia kwamba tayari ishafanyaje? Ishasafika. Akili unaweza kana haingii. Sasa dini haendi kwa akili. Ndio maana akasema lau kana dinu birai, ingekuwa dini ienda kwa rai ya mtu, basi asema na mimi ningechangia, ningetoa rai hii, lakana asfalul khuffi afdalu aula min almasi min alahu. Anasema kwa rai yangu mimi ingekuwa hofu kule chini ya hofu, hofu ni kiatu kwa ufupi, kule chini kule naona mekungekuwa ndio bora kukoshwa kule chini kuliko juu. Lakini anasema nimemwona Mtume yeye anapaka juu, hofu inapakwa huku juu, haipakwi chini, wakati huku chini kunako kanyaga. Sasa kwa rai yangu asema mimi ingekuwa inakwenda kwa rai, ningetoa rai ingekuwa ifutwe huku chini, si juu, na kwa akili yoyote ingekwenda hivyo. Lakini sasa dini haikusema, dini inasema inapakwa wapi? Juu. Huku chini hata ukikuta nasi unasugua sugua tu buti yako na mchanga, imetoka hiyo. Sasa ndo kama hapo kwamba nguo ya mwanamke ikigusa najisi, tohara yake ni nini? Ni ile ile ardhi.
Ikizungumzwa kwamba tohara ni ardhi, si maana kwamba ikitoka pale ukaisugue na ardhi. Yani imepita hapa, imegusa ardhi, sasa imeingia najisi hapa mbele, lazima itaburuza tena mbele ambapo hapa najisi ndio kishasafika yenyewe hiyo. Dini nyepesi sana. Maana ingekuwa dini haikusema, haikuweka hiyo sheria, ingekuwa imeleta jambo gumu sana kwa kina mama, kwamba eti walazimishwe waburuze nguo halafu iwe ikigusa nini lazima ikakoshwe na maji, wakakoshe. Shehe wengechoka na maji yengemaliza umo jumbani. Maana yake umo barabarani kila ipitapo ina maana, au ingebidi sasa iwe hakuna maana, hakuna ile sheria kuishika hivi vo kwamba inyanyue hivi, kuinyanyua maana yake ndio basi hakuna haja ya kuburuza, kwamba labda si ainyanyue. Lengo lake yeye apate nguo isinyanyuliwe, ifunike mpaka chini. Akiivuta hivi maana yake ndio ajieka uchi. Kwa hiyo yeye kwa keli buruza tu pita lifyagie fyagie huko. Sasa tena ingekuwa kama ndio washapewa sheria wafyagie, halafu leo likigusa nini huko likakoshwe, shekhe uwenge uhama wa Uislamu. Ningesema kwa sheria hii jamani ngumu. Ndio maana tulisoma hapa juzi moja, tulisema kwamba katika sheria ya dini kuna kitu kinaitwa ruhusa. Kuna azima na kuna ruhusa. Ruhusa pale inapotokea jambo linaleta mashaka, linaleta tabu, basi kuna kaida ya sheria inasema almashakkatu yajlibu taysir, kwamba jambo lolote likiwa linaleta mashaka, linaleta shida, linaleta tabu, uzito, basi sheria inapelekea kufanya wepesi. Ndio kama vile unakuta mtu mgonjwa anaumwa na Ramadhani aliwajibikiwa afunge, lakini sasa akifunga atapata shida. Ndio kuna kuja sheria ya kufanyiwa nini? Takhfifu, anaambiwa we kula, utakuja lipa ukipoa. Ndio ile ile almashakkatu yajlibu taysir. Kwa hivyo na haya nayo ya mwanamke kuburuza nguo na kuingia najisi, manake ni uwezekano kwamba itaingia mara kwa mara. Kama itaingia mara kwa mara, itabidi awe anakosha mara kwa mara, itakuwa ni mashaka. Kwa lazima kukaletwa nini? Taisir. Sheria ndio ikahukumu, yeye hana haja ya kukosha, iache iburuze huko, irambe kinyesi, si ndio? Ikiramba kinyesi pale mbele yake tu, ikiramba tena chini, ndio basi hiyo, wala huna haja kuisafisha, yenyewe yajisafisha. Sasa wewe akili yako ukisema unakubali ndio hivyo hivyo, usikubali ndio hivyo hivyo. Idha asabat najasatu dhailu thawbi almar'a, itapopata najisi ncha ya nguo ya mwanamke, tutahiruhu al-ard, inatoharishwa na ardhi. Kwa nini? Lima ruwiya, kutokana na hadithi iliyopokelewa, anna mraata, kwamba kuna mama mmoja, qalat li ummi Salama radhiyallahu anha, alisema kumuuliza mama Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo akamwambia hivi, inni, hakika mimi, atilu dhaili, narefusha ncha ya nguo yangu, kwa maana naburuza nguo yangu, wa amshi fil makani kadhari, na natembea sehemu za najisi za uchafu, naburuza nguo yangu halafu natembea humo sehemu ninazotembea, natembea sehemu za uchafu uchafu. Wa inni amshi, na hakika mimi natembea, ndio anasema limaruya anna mra'atan qalat li ummi Salama, hakika mwanamke mmoja huyu alisema kumwambia mama Salama radhiallahu anha, inni atilu dhaili, mimi naburuza ncha ya nguo yangu, wa amshi fil makani alqadhar, na natembea sehemu za uchafu. Sasa inakuwaje? Faqalat laha, mama Ummu Salama akamwambia yule mama mwenzake, akamwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, yutahiruha ma ba'dahu, inatoharishwa na ile sehemu ya baadaye. Hapa imegusa, basi hapo baadaye inapogusa tena ndio imejitoharisha. Yutahiruha ma ba'dahu, yani inatoharishwa na kile kitakachogusa nguo baada ya kugusa najisi. Ilipogusa najisi mbele iligusa nini? Si iligusa tena majani au kama ni mchanga, ishatoharisha hiyo. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daud, imepokewa na Ahmadi na Abu Daudi. Imefahamika nafikiri. Tathhirul ardhi.
Kutoharisha ardhi. Hapo tumeona kutoharisha kiwiliwili na nguo inatoharishwa vipi eh? Kwamba kiwiliwili na nguo kinatoharishwa kwa maji, lakini nguo ya mwanamke iliyokuwa imerefushwa chini inatoharishwa na nini? Na ile sehemu ya ardhi ambayo itagusa baada ya kuguswa na nini? Najisi. Sasa je, ardhi ikipata najisi yatoharishwa vipi? Ardhi sasa, tathiru ardhi, kutoharisha ardhi. Asema tuthiru ardhi, inatoharishwa ardhi idha asabatha najasatu, ikipatwa na najisi, bisabil mai alaiha, itatoharishwa kwa kumiminwa maji juu ya ile najisi. Ardhi ikipata najisi, basi tuthiru lardha, itatoharisha ardhi idha asabatha najasa, itakapopata najisi, bisabil mai alaiha, kwa kumimina maji juu ya hiyo najisi. Na mwaga maji pale, ardhi hiyo itakuwa ishafanyaje? Ishasafika eh? Lakini iwe hakuna simenti. Kukiwa na simenti haitatoharika kwa kumwaga maji tu ikaisha. Ukishamwaga maji inabidi ufute. Hii inakusudiwa ni ardhi kama ardhi ambayo haina simenti. Ukimwaga maji manake na maji yale yanazama chini, ishaisha hiyo. Lakini kwa mfano hizi juu ya simenti, kwa kumwaga maji tu bado inabidi ukisha kumwaga maji baadaye ufanyeje? Udeki, ufute, ndio inatoharika. Bisabil mai alaiha. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema kama arabiyu, alisimama mshamba mmoja Arabi, mbedui tumezoea kusema, fabala, akajikojolea, wala hajajikojolea, alikojoa, maana kujikojolea ni kwenye suruali. Fabala, akakojoa yule jamaa, fil masjidi, msikitini. Yani katoka zake shamba huko, keshazoea huko mabondeni bondeni kwao huko, akishikwa na choo ajisaidia tu kibandani kwake popote pale. Basi sikio kaja mjini kakuta msikiti pengine kama hivi, na msikiti wa Mtume haukuwa kama hivi, haung'aring'ari kama hivi. Wenzetu walikuwa wao hawakuweka kipaumbele kung'arisha majumba. Msikiti wa Mtume ulikuwa mitende, ukitazama juu kama ikinyesha mvua mwaroa, maana ni makuti tu yamelazwa, sio yameezekwa. Yametandikwa tu juu, kama hapo juu hapo ndo yamewekwa makuti, sio yamesukwa, yale yale makuti ya mtende vile haijasukwa, yamewekwa tu. Kwa ufupi ni makuti ya kuziba jua, si ya kuziba mvua. Ikinyesha mvua yote iko ndani, chini ni mchanga tu. Sasa jamaa keshazoea kama kule kibandani kwake tu, akipata na choo, ina maana anaona kajisaidia tu humo humo. Sasa kaingia kaja mjini, kaona watu wengi wengi kama hivi, akaona hebu na mimi niende kuna nini? Akakaa kaa akasikiliza, kabana na mkojo, basi kasogea pembeni kama kule kajisaidia. Tushai kupita hii hadithi nakumbuka. Au sio hatujawahi kupita, tulizungumza tu, lakini nafikiri singeni. Kwa nasema kama arabiu, alisimama huyo mshamba mbedui, fabala fil masjidi, akakojoa ndani ya msikiti. Fakama ilaihi nasu, wakamsimamia wakamnyanyukia yeye watu, liyakau bihi, wanataka kumpiga. Maana si maskhara, we masahaba Mtume jinsi walivyokuwa na imani ya dini yao na msikiti wao, alafu unakuja kukojoa, fikiri usipigwe. Kwa mfano kama hapa mtu aje tu na akili zake afike pale akojoa, wewe fikiri anaachiwa? Lazima kwanza kinaweza kikanuka. Sasa na masahaba walipomuona jamaa akojoa msikitini, walimnyanyukia wakataka kumdunda. Fakama ilaihi nasu, watu wakamnyanyukia, liyakau bihi, ili wampige. Fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia, dauhu, mwacheni, msitake kumpiga bwana, endelea kukojoa, mwacheni. Haya, wakamwachia jamaa, akaendelea na shughuli zake. Alafu akasema wa ariku ala baulihi sajla, mimineni juu ya mkojo wake sajla, ndoo, min mai, ya maji. Sajla min mai, ndoo ya maji, au dhanuba au neno dhanuba. Msimuliaji ana wasiwasi kati ya lilitumika neno sajla au neno gani dhanuba. Wenzetu shataka kusema uongo. Dhanuba na sajla yote ni ndoo maana yake. Kwetu sisi ungeona ni sawa tu utamke moja wapo, kwani yote si maana ya ndoo tu. Ukisema sajila ndoo, dhanuba pia ndoo. Lakini kwa sababu mwenzetu hawako hivyo, wanaona nimesahau kati ya maneno mawili haya yalitumika, alitumia aidha sajila Au dhanuba, ayaleta yote na yeye. Akasema wa ariku ala baulihi, mwageni juu ya mkojo wake, sajalan min mai, ndoo ya maji, au dhanuba min mai, au ndoo ya maji, ndio hiyo hiyo Fa innama, akasema kwani si vinginevyo jamani, bu'ithtum, mumeletwa nyinyi Waislamu, muyassarina, kuyafanya mambo mepesi, walam tubathu muassarin, hamukuletwa kuyafanya mambo mazito. Mtu kajisaidia bwana, huko atokako mazingira yake ndio yale, wewe wataka mazingira yake kama ya kwako bwana? Maana kuna baadhi ya watu tuko hivyo, wasema Mtume tumeletwa huku tufanye dini nyepesi, tusifanye nzito. Yule humjui mazingira atokayo, watakawe kama weye ambao kushazoea kupata imani, ye mazingira yake ni yale, basi dini nyepesi, ajisaidia pale ndo kashajisaidia, mwacheni, halafu mtasafisha, halafu mtamuelewesha. Lakini mnataka mwende naye mupigane ngumi, si hatari hiyo? Kwa sababu kuendelea kutaka kumpiga pale kungetokezea hatari, kungetokezea moja katika mawili au matatu. Aidha yule jamaa engeogopa kwa sababu wale ni wengi, engekimbia. Sasa engeeneza msikiti nzima mikojo. Sasa baada ya kukosha pale tu ingebidi msikiti mzima upige deki. Sasa balaa gani hiyo? Sasa kumfukuza kati ya mikojo mote mkadeki msikiti mzima na kumwachia pale, mkasafisha pale padogo, kazi ikaisha, lipi bora? Mmeletwa mfanye mambo mepesi. Wepesi ni kukosha pale tu ndio wepesi. Au lingetokea jengine kama si hilo mathalan, basi engemuumiza mtu. Maana shekhe wa shamba saa nyingine wanakuwa vurugu waliweza. Ile tunayosema huwa twasema tu mjini shule, kweli mjini shule, lakini shamba kilimo tunasema, lakini shamba watu wanakuwa wako vizuri zaidi, tukitaka tusitake. Na hata Waarabu wakilijua hilo. Na ndiyo maana katika tabia za Waarabu enzi hizo ilikuwa wakizaa mtoto hawakubali kulelewa mjini hata siku moja, wanakodi mtu shamba huko awalelee mtoto. Ndio maana hata Mtume sallama aliondoshwa mjini akaenda akalelewa huko kwa Bibi Halima huko shamba huko, kwa sababu anajua shamba mtoto halelewi kigari. Mjini alelewa kigari, njim njim njim, anakuwa mtoto wa toizi toizi, kwa anakuwa yuko mpumbavu mpumbavu, samahani lakini anakuwa yuko lezi lezi, ndio mjini. Ndio maana hata washamba wakitaka kutukana mjini usema wewe unalelewa kigari bwana we. Shamba mtoto halelewi kigari bwana, mtoto alelewa na jembe. Akianza kukua kidogo kishanunuliwa jembe lake, ambwa baba hilo hapo. Kwa hiyo anakuwa yuko makini makini. Wewe tizama tu hata wazee, watazame wazee wa shamba na wa mjini. Wazee wa mjini utimkuta utasema kakabia personality, ananukia mafuta mazuri, pressure tupu. Lakini ukimwangalia manguo na amepigwa pasi vizuri, kakabia yuko vizuri, ananukia. Wa shamba akikupita anuka jasho, nguo mbaya mbaya, lakini mwili wake yuko vizuri kwa sababu anafanya makazi magumu magumu, pressure kwake kutembea shida. We kula yenyewe mjini huna sheti, unakula muhogo wa kuchoma nini? Muhogo wa kuchoma. Si ndio? Muhogo wa kuchoma unakula na bajia, au sio? Bajia. Ili mradi wazite waonekane kwamba watu wazuri tu, bajia. Alafu anatia na chutney, hasemi chicha, asema chutney. Sema tu badia na chicha. Unalala we tia. Bwana we. Samahani sana. Kwa hiyo wanakuwa mara nyingi wako vizuri, waweza vurugu. Yule kama ungeenda kumuinuka kutaka kumpiga naye asingetulia yule. Na kawaida ya washamba tena hasa wa zama hizo, si wa leo, huwa mara nyingi wanatembea hapa kunakuwa pazuri hapa. Sasa umsogelea ajua huyu hajaniumiza, akuachia fikiri, anakumwaga utumbo. Sasa kuja kumwaga na utumbo humu msikitini si shughuli hiyo. Na Mtume anaambia jamani, mumeletwa muifanye muwepesishe mambo, hamkuletwa kuyafanya mambo mazito. Innama bu'ithtum muyassarina wa lam tub'athu mu'assirin. Mmeletwa duniani hapa kwenye dini muifanye dini nyepesi, msiifanye nzito, msitie uzito jamani. Hadithi rawu jamaa, imepokewa na kundi la maulama, illa muslima, isipokuwa Imam Muslim. Watutharu aidan biljafafi. Kwanza tumeona inasafishwa kwa kumwagwa maji. Kwa mujibu wa hadithi hiyo inaonyesha kwamba Mtume pale alisafisha kwa kuambia masahaba wamwage maji, walimwaga ikaisha. Ila lakini uko kumwaga unatakiwa uangalie, ni lazima maji utakayoyamwaga yawe mengi kuliko hiyo Najisi yenyewe. Uhakikishe kwamba ile najisi itakuwa imeshindwa na yale maji. Kwa ufupi, mkojo aliyeukojoa mbedui, tuchukulie kakojoa sana lita 1.5, tuseme hivyo, na maji yamemwaga ndoo nzima, haikuchukuliwa kata moja, kuonyesha kwamba lazima mkojo pale utashindwa tu. Tupo eh? Lazima hauwezi kujitokeza mkojo uliokojolewa kwa kumwagiwa ndoo nzima ya maji. Kwa hiyo kinachotakiwa, hata kama ni kwenye simenti, mtu kama kakojoa, kusafisha kwake usije kumwaga vimaji chini, halafu ukachukua tambara wafuta waeneza najisi. Umwage maji ambayo uhisi maji uliyomwaga yashaishinda ile najisi. Umwage maji ambayo maji yale yameishinda najisi. Huku nyuma tulipita kwamba ili najisi ishindwe ni lazima yale maji yasije yakabadilika moja katika sifa zake tatu: rangi, harufu, ladha. Sasa kwa mfano mtu kakojoa pale, wewe unakwenda kumwaga vimaji, vile vimaji ulivyomwaga bado ile rangi ya mkojo yaonekana bado iko pale pale, yale maji yamezidiwa na mkojo, asema ndio kushamwaga maji alafu wadeki, alafu pale pashasafika, hapajasafika, itakuwa umeongeza najisi, umetapakaa. Lakini mwaga maji yaizidi najisi halafu futa, ikiwa ni sehemu ya simenti. Ama ni ardhi tu, basi pakokojolewa mkojo ushadidimia chini, na wewe uchukue maji yaliyokuwa mengi umwage, peshasafika. Kwa hiyo ardhi kwanza inasafishwa kwa njia moja hiyo, kwa kutumia maji. Lakini kuna tohara nyingine kwa ardhi. Ukiacha hiyo, anasema watutharu aidan biljafafi, vile vile ardhi hutoharika kwa kukauka. Watutharu aidan, inatoharika vile vile ardhi biljafafi, kwa kukauka. Kwa maana ardhi yaweza toharishwa kwa maji, ardhi yatoharika kwa jua, ardhi yatoharika kwa upepo pia. Unaweza kuona mambo mageni eh? Ardhi hutoharika kwa maji kama hivyo ukimwaga pale tupo eh? Lakini pia inatoharika kwa jua au kwa upepo, kwa sababu ndio tunaisoma kwamba ikikauka tu, mtu alikojoa kwa mfano kwenye ardhi, ardhi ambayo ni sisi hakuna simenti, kakojoa pale sehemu, halafu likatoka jua, pakapigwa na jua mpaka pakafanyaje, pakakauka, ndio ishasafika hiyo. Ndio kasema jana kakojoa jamaa hapa, sipe leo pakavu, pashasafika. Kwa hiyo kama ni jua limepiga mpaka pakakauka, au ni upepo umepepea mpaka pakakauka, ile kukauka ile sehemu ya ardhi, hata kama ilikuwa najisi, ishafanyaje? Ishatoharika biljafafu. Hiyo ardhi itatoharika kwa kukauka. Wama yattasilu biha, na kila kilichoungana na ardhi, itisalan karari, iliyoungana katika uunganaji uliokuwa umekwenda chini. Tutaru ardhu, itatoharika ardhi vile vile. Watutharu aidan biljafafi, itatoharika vile vile ardhi kwa kukauka. Hiyo ardhi, wama, na kile ambacho yatasilu, kitakachoungana biha na ardhi, itisalan qararin, uunganaji wa kwenda chini. Kwa mfano kashajari, kama mti. Mti nao umeungana na nini? Na ardhi, na umekwenda chini mti, sawa eh? Kwa hiyo hata na mti kama katokea mtu mathalan kaukojolea ule mti churururururu kaupiga, tupo. Au wengine hawakojolei, wengine hustanjia mti. Hamjaona eh? Usiseme sana, wewe mwenyewe ushafanya pengine. Umejisaidia, alafu ule mti ndio wafanya kustanjia, si ndio umeuchafua? Basi ukikauka tu ule mti pale, ile sehemu ushasafika huo mti, ushatoharika. Walbina, jengo vile, saa nyingine kuna nyumba bovu ya kwenda jisaidia, basi wala huna haja utafute dongo, saa nyingine wapangushia tu pale juu, si ndio? Samahani, manake ushapachafua pale pala eh? Lakini pakikauka tu ishafanyaje? Ishasafika, ishatoharika. Au kama ndio alitokea mtu akakojoa akalikojolea jengo purururu, basi likikauka tu ardhi na kila kilichoungana na ardhi.
Kutoharika kwake sio kwamba ukachukue maji ukoshe na ikikauka basi pia ishasafika. Kala Abu Kulaba, ushahidi wa hayo amesema Abu Kulaba kasema hivi, jafaful ardhi, kukauka kwa ardhi, tuhuruha, ndiyo tohara yake. Wakalat Aisha radhiyallahu anha, akasema na mama Aisha Allah amridhie vile vile, zakatul ardhi, kusafika kwa ardhi, yubsuha, ni kukauka kwake. Zakatul ardhi, kusafika kwa ardhi, yubsuha ni kukauka. Kisha kauka ishasafika. Sasa kama hapo kumwaga maji. Rawahu Ibn Majah, rawahu bin Abi Shaiba, imepokewa na Ibn Abi Shaiba. Hadha, anasema hii ndio hukumu ilivyo, lakini idha kanat najasatu ma'ian, pale ikiwa najsi ni ma'ian, ni ya maji maji, kwamba najsi ikiwa kama maji maji ndiyo ardhi itatoharika kwa kumwagwa nini maji au kwa kukauka. Tunaelewana? Hadha, hii hukumu tuliyoitaja ya kwamba ardhi na kilichoungana na ardhi kitatoharika aidha kwa maji, kumwaga maji juu yake, au kwa kukauka. Tuko pamoja? Ni pale itakapokuwa najsi iliyochafua ni najsi maia ya maji maji, ndio kama hivyo mkojo. Basi ikikauka tu ardhi ishafanyaje? Ishasafika, eh? Iwe ya maji. Amma idha kana laha jaramun, ama ikiwa najsi yenyewe ina jaramun, ina shepu, si maji maji, ni jaramu, ina shepu, sawa. Haja kubwa kwa mfano, ile sio maji maji, ina shepu. Waikuta jamaa kwa muone jamaa pale kakaa juu, si ndio? Mwafahamu nyie, mshanifahamu. Hiyo shehe haitoharika kwenda kumwaga maji pale kaa basi, eh? Kwenye kitu najsi ambayo jaram laha jaram haitatoharika kwa kufanyaje? Kwa kumwagwa maji tu, au kwamba ikishakauka ndio peshafanyaje? Peshatoharika. Ikiwa ina jaram fala tutharu, haitatoharika illa bizawali ainaha, isipokuwa itatoharika kwa kuondoshwa ile aini ya kitu chenyewe. Ainaha itatoharika kwa kuondoshwa hiyo kitu chenyewe, ukiondoshe, ukitoe, kama ni haja kubwa uitoe pale pahala, basi itatoharika. Au bitahawuliha, au ibadilike hiyo najsi ibadilike. Saa nyingine najsi hubadilika, eh? Najsi ikibadilika pia inakuwa ni tohara, ishatoharika. Kwa mfano, tupige mfano huo huo wa haja kubwa imetupwa pale kwenye ardhi, ikikaa muda mwingi yabadilika, ukaenda hukuti tena nini, wakuta jamaa wafanya hivi, funza, si ndio? Ishabadilika kutoka kwenye kinyesi imekuwa nini? Funza. Basi tena usije ukasema a sina yule, basi inakuwa sina najisi tena, ishabadilika. Tupo? Au kwa mfano, kwa mujibu wa kauli ya wale waliosema pombe najisi, maana tulipita kuna kauli mbili, eh? Wengine wasema najisi, wengine wasema si najisi, najisi yake ni maanawia. Sasa kwa mfano, katika ile kauli ya pombe najisi, sawa, eh? Sasa pombe imekaa ikageuka, pombe ikabadilika, imekaa muda mwingi ikageuka ikawa siki kwa mfano, basi inakuwa ishatoharika hiyo, ile siki itakuwa halali sasa, si najisi tena. Tahawul, mbadilika, eh? Tupo? Naona hampo, nikikuangalieni naona kaa bado hivi, na nataka nikushangazeni zaidi. Mbwa najisi, au sio? Mbwa najisi, eh? Okay. Haya, kaingia kwenye kisima cha chumvi, kaingia kwenye kisima cha nini? Cha chumvi. Mbwa kafa mle, kafa, mzoga ule ukakaa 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 siku kadhaa mpaka ukabadilika. Sasa ukenda wewe hata huoni tena mfupa, yote ishachanganyika, ishakuwa chumvi. Ile chumvi vipi?
Utasema mimi sitaki. Kama huitaki basi, lakini ndio ishatoharika hiyo. Ndio ishatoharika. Kabadilika. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Mzoga ni najisi, umekaa mpaka ukabadilika, wakawafunza wale funza tayari inakuwa si mzoga tena. Kwa hiyo kuna vitu hutoharika kwa kubadilika kutoka kwenye sura yake ikaingia sura nyingine, inakuwa pia ni tohara hiyo. Ndio maana hata ukisoma vitabu vya fikihi wanakuambia alkhamru idha takhallala, pombe ikigeuka siki inakuwa halali. Usijeigeuza weye, lakini ukaenda ukaitia tia madawa fulani wanatengeneza, itakuwa umeilazimisha. Usiilazimishe yenyewe ikae mpaka imalize nguvu yake ya kipombe pombe, ibadilike ije umbile jengine, basi itakuwa ishatoharika. Kwa hiyo najisi iliyokuwa ina shepu haitasafishika kwenye ardhi kwa kumwaga maji tu au kwa kukauka. Itasafishika, itatoharika kwa kuondoshwa kabisa, maanake ukoshe mpaka ile kitu pale isionekane, isiwepo, au igeuke kutoka ile sura yake iingie kwenye sura nyingine, itakuwa ishasafika. Naam. Tathiru samni. Sasa tunakuja kutoharisha samli wa nahwihi, na mfano wa samli. Samli ikinajisika imeingia najisi, au mfano wa samli, mafuta ndio mfano wa samli, na vinginevyo nisivyovijua mie, pengine wewe wavijua. Anasema an Ibn Abbasi, kutoka kwa Abdullah bin Abbasi, an Maimuna, naye kaipata kwa Maimuna radhiallahu anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, suila, Mtume sallama aliulizwa an faarati, kuhusiana na panya, an faarati, kuhusiana na panya, sakatat, aliyedondoka, fi samni, kwenye samli alafu kajifia humo. Watu na samli yao, panya akatoka huko kaingia mle kajifea mle. Sawa. Kwanza panya kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallama ana sumu. Ana sumu Alafu na mwenyewe akishakufa pia anakuwa najisi. Kwanza ana sumu, lakini na akishakufa anakuwa nini? Na sasa kaingia kwenye samli, kajifea umo umo, nini twafanya? Fakala, Mtume akasema, alquha, mtoeni huyo panya, wama haulaha, na zile sehemu za pembezoni pembezoni mwake. Yani atolewe panya pamoja na ile samli mpaka ile sehemu ya nini pembezoni, kama kile chakula tulivyopita, chakula kigumugumu kikavukavu. Ndio utaratibu kama ule, wamtoa pale alipoingia na sehemu za pembezoni pembezoni, ndio asema alquha, toeni hiyo sehemu, wama haulaha, na zile sehemu za pembezoni zake, fatarahuhu, hizo tupeni, wakulu samnakum, samli yenu kuleni iliyobakia. Lakini hii tufahamiane, ni pale itakapokuwa samli yenyewe ni jamid, ni kavu, isiwe kama mafuta mai'an. Kuna hadithi mtu akasema ikiwa ni mai'a haifai kabisa, hiyo itabidi utupe kwa panya. Lakini kawaida samli iliyokuwa ngumu ngumu kavu kavu, ina maana haiwezi kusambaa kote, unatoa tu ile sehemu na yeye mwenyewe na pembezoni unatoa kilichobakia, sema kulu samnakum, kuleni samli. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokewa na Bukhari. Qala al-Hafidh, amesema Hafidh bila shaka bin Hajari, anasema naqala ibn Abd al-Barri, amenukuu Ibn Abd al-Barri al-ittifaqa, amenukuu makubaliano ya maulamaa ala anna al-jamid, kwamba samli na kitu chochote chakula kilichokuwa jamid kikavu, idha waqa'at fihi maitatun, atakapoingia kwenye chakula hicho kikavukavu maiti mzoga, Turihat, basi itatupwa huyo mzoga, wa ma haulaha, na ile sehemu ya pembezoni mwake, minhu, katika hicho kitu, basi inakuwa ishatoharika. Idha tahaqqaqa, lakini pale itakapohakikika, anna shay'an min ajzaiha, ya kwamba sehemu katika sehemu zake, lam yasil ila ghairi dhalika minhu, haikufika katika zaidi ya sehemu zile. Utamtoa yeye, utatoa na sehemu za pembezoni mwake, itatumika, lakini kwa masharti. Idha tahaqqaqa, ikihakikika, anna shay'an, kwamba hakika kitu chochote, min ajzaiha, miongoni mwa sehemu za huyo maiti, lam yasil, hazikufika, ila ghairi, kwenye sehemu isiyokuwa dhalika ile minhu. Ikihakikika kwamba huyu bwana ni hapa tu, kwengine hakukuingia, tutatoa sehemu ile na pembezoni basi. Ama ikihakika kwamba bwana huyu katapakaa mote, hiyo itakuwa haifai. Wa amma alma'i, akasema ama zile samli za maji maji au vitu vya maji, fakhtalafu fihi, wa maulama wamekhtalifiana. Vitu vya maji maji kama mafuta au samli iliyokuwa ya maji imeyayuka ile, maulama wamekhtalifiana fihi. Fadhahaba jamhur, wamekwenda waliokuwa wengi, ila annahu, ya kwamba yanjusu kullahu, mule akiingia najisi katika vitu vya maji maji, basi vitanajisika chote kile kitu. Panya kaingia kwenye mafuta kwa mfano, au samli ambayo imeyayuka tayari yako kama mafuta vile maji, akiingia akajifea mule, kwa maana yatanajisika yote, hayafai. Jamhuri wamekwenda huko. Anasema ila annahu, ya kwamba yanjusu kullahu, itanajisika hicho kitu cha maji maji chote, bimulakatihi najasa, kwa kule kuingia kwake najisi. Jamhuri wameona hivyo. Wa khalafa fariqun, lakini wamekwenda kinyume kundi jengine, minhu, miongoni mwa maulama, miongoni mwa hao Az-Zuhri, Imam Zuhri wal Auza'i, wao wameona hukumu yao wamekwenda kule tulikopita nyuma, kwamba hata hicho cha maji maji pia hakitanajisika ila kwa sifa zile tatu za maji. Tunakumbuka kwamba huko nyuma tulipita kwamba kuna kundi la maulama wanaona wao maji yakiingia najisi tu kama sikulateni yanakuwa bado hayajanajisika, madhal hayajaharibika, moja katika sifa zake ngapi? Tatu. Wengine wakaona madhal sikulateni yakiingia najisi tu kama hayajabadilika sifa hata moja katika tatu yanakuwa hayafai, si ndio? Sasa wao hawa Auza'i na Zuhri, Imam Zuhri, wao wamekwenda kwenye msimamo ule kwamba hata hivyo vitu vya maji maji, mafuta mathalan au samli iliyokuwa imeyayuka, basi pia nayo ikiingia najisi itafaa, madhal haijabadilika rangi, ladha, harufu. Tuko pamoja? Wameona kama vile ni maji sawa sawa, hukumu kama sawa sawa na maji tu. Tathiru jildul maita. Naam, tathiru jildul maita kutoharisha ngozi ya maiti. Tulisoma kule nyuma kwamba mnyama akishakufa anakuwa najisi, iwe ng'ombe, iwe kondoo, iwe yoyote katika wale wanaoliwa, akishafariki basi anakuwa najisi. Lakini tulisoma kwamba ngozi yake yaweza ikatumika, inatoharishwa. Sasa kutoharisha kwake inakuwaje? Ndio anasema tathiru jildul maita, kutoharisha ngozi ya maiti, sio ya binadamu Maana binadamu pia watu walikuwa wanawachuna ngozi, sio wanapeleka wapi. Haya, anasema yatuhuru jildul maita, inatoharika ngozi ya maiti, dhahiran wa batina, nje na ndani. Dhahiran wa batina, nje na ndani inatoharika bidibaghi, kwa kudabighiwa. Inasafika bidibaghi, kwa kudabighiwa. Kudabighiwa maana yake tuseme kusafishwa. Na dibaghi ya ngozi inakuwa inarowekwa kwenye maji na dawa fulani. Katika zama za Mtume sallama kulikuwa na tunda fulani wanaita alqarad. Kwa ile ngozi inarowekwa mle na zile tunda kwa siku fulani, vinyamanyama vyote vile vinatoka, Inakuwa tayari ishafanyaje? Ishasafika. Sasa hivi ziko dawa zinauzwa, kwa hiyo inarowekwa na dawa fulani za kusafishia ngozi, maana yake ndio kudibaghiwa huko. Haisafishi kwa sabuni, kuna ngoja nakosha ngozi isafike kwa sabuni na a. Kudabighiwa kwa ngozi maana yake ni kurowekwa na dawa za kurowekea, zipo zinauzwa. Ikishafanywa vile ndio tayari ishadabighiwa, inaitwa hiyo, ishatoharika, inafaa kutumika. Si kwa kula jamani, inatumika kwa matumizi sio ya kula. Kula inakuwa haifai, ile ya yule ambaye alikufa, Ambaye alichinjwa, hiyo ukitaka kula waweza kula, shehe kula, si iko supu ya mangozi au vipi? Sio kasema jamaa shehe keshatuharibia dili yetu. Tupo eh? Ikiwa ngozi yenyewe ilitolewa kwa yule ambaye alishakufa, hiyo haifai kuliwa, ila yafaa kudabighiwa na kutumiwa matumizi mengine, kwa mfano kutengenezea viti, kutengenezea ukanda, viatu na matumizi mengine. Mimi nilikuwa siyajui, nyinyi mwayajua mengine. Inasafishwa kwa kudabighiwa, ile inakuwa yafaa kutumika kwa matumizi mengine. Kwa nasema tathiru jildi maita, kutoharika kwa ngozi ya maiti, yani ya mnyama huyo. Tuthiru au yatuhuru jildul maita, inatoharika ngozi ya maiti dhahiran wa batina, nje na ndani, bidibaghi, kwa kudabighiwa, yani kwa kusafishwa. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kwa hadithi ya Abdallah bin Abbas, Allah aridhie na baba yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akamtume rehema na amani juu yake, kala, amesema idha dubigha alihabu, ikidabighiwa ikisafishwa ngozi ya maiti, faqad tahura, ya hakika ishatoharika. Idha dubigha alihabu, ikisafishwa ngozi, faqad tahura, imeshatoharika. Hadithi rawahu Sheikhan, imepokewa na mashekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Ila tuelewe, si ngozi ya mbwa, si ngozi ya nguruwe, hizo hazisafiki eh? Ehe, maana tuliwahi kusema hapa darasa moja, nakumbuka siku kama iliyopita, kwamba usafishaji kitu kinacho, kuna vitu vya toharika, kuna vitu havitohariki. Vinavyotoharika ni vile ambapo najsi ni taria. Najsi ni taria, ni kitu ambacho kilijitokeza, hicho ndiyo husafika. Kwa mfano hii chupa haina najsi, sasa ikatokezea ikaingia, kwa maana najsi imekuwa ni tara, ni kitu ambacho kilijitokeza, asili haikuwa nini. Hiyo ndio itafanyaje? Itatoharika. Mtu hakuwa najsi, amepata najsi, hiyo ndio itafanyaje? Itatoharika. Ile ardhi haikuwa najsi, lakini ilikuja kuingia najsi baadaye, ni taria. Hivyo ndio vitu vinafanyaje? Vinatoharika. Wala yuthaharu najsi asli, lakini najisi ya asili haitohariki. Ndio kwa mfano kama hivyo mbwa akishajulikana najisi yetu, ukamtoharisha ukamkoshe mkoshe hata mito 7, hatohariki eh? Kwa sababu asili yake ile najisi sio taria, yeye mwenyewe asili yake ni nini? Ni najisi, hatohariki. Sio kasema sasa shekhe, yule mbwa si najisi, basi sikoza tukamla yule, tusitumsafishe tu, hasafishiki kwa sababu najisi yake, ule unajisi ndio asili yake. Tupo eh? Ha. Sasa na hii ngozi tumesema si ya mbwa, kwa sababu ya mbwa tayari asili yake ni nini? Ni najisi, haiwezi kutoharika. Lakini ya ng'ombe, ng'ombe asili yake hakuwa najisi. Unajisi ulikuja baada ya kufa. Kwa najisi imekuja ni tari, ilikuja ikazuka baadaye. Hii yatoharika, ngozi ukaenda ukiisafisha itasafishika. Lakini pia si kwa kula, tusije tukufahamiana vizuri. Naam, tathiru almir'at, kusafisha kioo. Almir'at inavutwa alifu mir'ati. Usije ukasoma mar'a, mar'a atakuwa mwanamke. Ni mir'ati, kioo, kusafisha kioo. Wanahwiha, na mfano wa kioo, vitu vile vyote ambavyo vinafanana na kioo. Inatoharishwaje? Anasema tathiru almar'ati, husafishwa kioo, wasikin, na kama kisu. Kisu nacho kiko kama muundo wa kioo nacho, yani vitu vile vyenye kuteleza teleza kama vya mafuta mafuta eh? Hata hii inafanana na kioo. Tupo pamoja jamani? Kwa hiyo kutoharisha kioo au kama vile kisu, saifi, upanga, wadhufur, ukucha, unafanana vitu kama hivyo. Walazmi, mfupa, wazujaji, chupa kama hivyo, walaniyati almadhuna, Na vyombo vilivyokuwa maduhuna vyenye mafuta mafuta, ndio kama hivi aniyatu madhuna, vyombo vyenye mafuta mafuta, kitu tushaelewana, vile vyenye kuteleza teleza, taizi kwa mfano ni madhuna na teleza, Jamaa tuko pamoja? Aniyatu madhuna. Wa kullu saqilin, na kila chenye utelezi. Saqil, saqili ni kinyume cha kwerezi. Sijui kama nitafahamika. Ile taizi ile ukiifanya hivi inafanyaje? Ndio tunaita sakili Kiarabu. Kisu usio kule kwenye makali Kisu kwa mfano, hata hii simu hapa ukifanya hivi ni sakili, hakuna kwerezi kwerezi, Tuelewana? Ndio Waarabu kitu chochote kilichokuwa kiko kama hivi kinaitwa sakili. Hii chupa hapa ni sakili kwa sababu hakuna nini? Kwerezi. Ndio wamesema taizi, panga, kioo chenyewe na chochote kilichokuwa ni sakili. Sijui mtahitaje? Jamani saidieni, Kiswahili twahitaje? Si mshafahamu maana ya sakili? Kiswahili twasemaje? Na kilichokuwa kiko rafu, Haya. Sasa Kiarabu kitu kama hicho ndio rafu kinaitwa sakil, na kinyume chake wanaita khashni. Khashni maana yake ni kitu chenye kwerezi kwerezi. Sawa, Kuna vingine vina kwerezi kwerezi. Sijui tutoe mfano wa nini? Ili zulia ina kwerezi kwerezi hivi. Tayari, Sijui utahitaji utaita kwerezi kama mimi, wewe uita mwito mwingine, sijui unahitaji. Sasa tunazungumzia, anasema kutoharisha kioo na mfano wa kioo kama vile kisu, panga na aniyatun madhuna, vyombo vyote ambavyo kwa kama vile kwa vimepakwa mafuta vile utelezi utelezi, ndio mnaita rafu, sijui. Tuko pamoja? Wa kullu sakili, Vyote hivyo ambavyo la masama lahu, halina kwerezi. La masama la, chombo ambacho hakina masamu. Masamu hufasirika kwerezi au tundu. La masama la, kile ambacho hakina kwerezi au hakina tundu. Kwa mfano mwili huu, mwili una masamu, kuna tundu humu. Hii hapa ni masamu. Simu yako chukua utazame kwenye batani huku kuna masamu huku, Huku sio sakili. Sasa kule kulikokuwa kuna masamu, kikiwa kitu kina masamu, yani kina kwerezi au kina tundu, hicho sicho kizungumzwacho hapa. Kile kitu ambacho la masama la, mwili una masamu, na ndio maana una tundu na kuna nywele zile za malaika, Yapitisha. Sasa si kile kitu ambacho chapitisha, lakini kioo hakina masamu, hata ukiweka maji hakuna tundu ya kupitisha. Tunaelewana? Kisu hakina masamu, hata ukiweka maji pale kwenye kisu hayapiti ndani, hakuna tundu ya kupita ndani, yabakia pale pale juu. Hiyo taizi vile vile haina masamu, kwa sababu haina kwerezi ya kuweza kuzuia najisi. Najisi inakaa juu juu tu, ukifuta tu hivi imefanyaje? Kimeondoka. Kwa ufupi, masamu ni kinyume cha hiyo sakili. Tumesema sakili ni kile ambacho tumeambiwa kile kilichokuwa kiko rafu. Sasa kile ambacho hakiko rafu ndio tunaita hicho nini? Hicho kina masamu. Sijui inafahamika? Kwa hiyo anasema wa kullu saqili, na kila kile kilichokuwa kiko rafu, la masama lahu, hakina matundu matundu au makwerezi kwerezi, bil mashi, ukipangusa. Kule kupangusa hukuti kwerezi kwerezi, Ukipangusa cha pangusika chote. Lakini hapa hata kiingia hapa ukipangusa hapa kuna masami inabakisha. Kile ambacho la masama lahu bil mashi, ambacho hakina kwerezi, unapofuta hivi ukapangusa hukuti kwerezi kwerezi, kwa kuta mtelezo tu. Basi vitu kama hivyo, alladhi, ambacho yazulu, kile kitu ambacho huwa chaondoka, bihi, kwenye kitu hicho, atharu najasa, athari ya najisi yaondoka kwa kule kufuta, basi hiyo ndio inaitwa sakil.
Kitu kama hicho kinafutwa kinasafishwa vipi? Anasema wakad kana sahaba, walikuwa masahaba radhiallahu anhum, yusalluna, wakisali, wa hum hamilu suyufahum, na huku wakiwa wamebeba panga zao. Wakad asaba haddamu, na mapanga yalipata damu, pengine alikuwa vitani keshaulia sana lina damdamu, au pengine alichinjia mnyama kisu kile au panga tayari linaingia nini damu, nafahamika. Wanasali na mapanga yao, wakad asaba hadamu, na hali yaliingia damu. Fakanu, basi walikuwa wao yumasihunaha, wanayapangusa tu. Kwa hiyo kutayarisha kwake vitu kama ni kuva hivi, pangusa panga, kisu, kioo na kila kilichokuwa kiko sampuli hiyo imeingia nasi, hakitoharishi kwa kukosha kwa maji jamani, ni kufuta tu. Tafuta kitu, kisu chako kule kifute, kama ni tambara, kama kikishafutika basi kishasafika. Masahaba ilikuwa mapanga yakishakatia katia vitu vya damu vina damu damu, anataka kuswali, anakwenda alifuta panga lake, tia nini, anapiga swala, habari hana, maana ndio lishatoharika hilo. Fakanu yumasihunaha, walikuwa wanayafuta tu. Wayastaziuna, na wakiona ishajuzu ishafaa. Wayastaziuna, wakitoshelezeka bidhalika, na kufanya hivyo tayari. Na tathiru nal, kutoharisha kiatu. Sasa naali kiatu, fahla'na alaik innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Kiatu hapa kutakuja swali lakini sasa kwani kiatu tukitoharisha kwa kazi gani? Tutakuja kuona huko mbele. Si twajua hofu tu huswaliwa vile, wakati wengine yafaa, ila usije kuswali huko tutakupiga hata kama ni msikiti wa sunna, tutakutia ngumi ya kweli kweli, maana itakuwa unkosa utaratibu. Yani kuna hukumu ya kuswali na hofu. Si twajua hofu tu, sio hofu tu, hata nali yafaa. Tutaona inshallah tukifika milangoni. Ni kiatu ambacho ni cha kuvisha, sio ndara, lakini unaweza kuswali nayo, lakini kwa mazingira maalum tutakuja kuonyeshana inshallah. Maana wengine hawapati jambo. Wakishapata jambo kesho kutwa unakuja kuwakuta humu ndani, alafu wakutafuta kusudi, si ulitusomesha mwenyewe? Mimi nakataa, sijakusomesha. Kwa sababu sio mazingira kama haya jamani, Hayo mazingira ya kupigana hivyo hofu na hizo buti ni mazingira kama yale yaliyokuwa na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kama tulivyosema msikiti wa Mtume ulikuwa hauna zulia, hauna carpet, hauna simenti, Ni mchanga mtupu. Sasa watu wana taizi zao na vazulia kama hizo, kaingia na buti mwasikupiga na watakuwa wako haki. Alafu ukija ukijitia maana tena unakuja kupata tabu, alafu unasingizia nshapata suna ya kupigwa kama Mtume. Wewe umpigwa kwa ujinga. Kwani Mtume si alipigwa? Mtume hakupigwa, lakini kwa ujinga kama huo. Wewe utasema si shapata suna Mtume, Mtume alipigwa. Wewe umpigwa kwa ujinga, ujinga utakuwa. Naam, tathiru nal, kutoharisha kiatu. Kiatu cha toharishwa vipi? Asema yutharu nalu, hutoharishwa kiatu almutanajis, kiatu kilichonajisika, wal khufu, na hofu, bidulki, kwa kusuguliwa. Bidulki, kwa kusuguliwa, tena na chini tu hivi, kama vile ulioingia kepu. Kepu wamjua, ushawahi kukaa shamba wewe? Mimi nishawahi kukuwa na mikepu mengi sana. Mtaona huyu jamaa vipi? Saidna Umar radhiallahu anhu siku nyingine alikuwa na hutubu, halafu hutuba aacha, mada yake aacha, aanza kujitukana mwenyewe. Sema we nini we? Ushakula mizoga sana we Omari we. Watu washangaa huyu vipi ya hutuba, alafu anaanza kujipiga mwenyewe, ushakula mizoga sana we. We ushaua sana we watoto bwana. Kwa sababu saa nyingine akiuza vipi asema saa nyingine huwa inakuja kama kiburi fulani, mimi amirul mu'minina, mimi inakuja si amirul mu'minina. Sasa sema usijilete mimi ndo nakupiga ili usijione kwamba ndio bora. Wewe ushakula mizoga. Si unashuka mwenyewe unajishusha. Sasa mimi nikisema nilikuwa na makepu usione kwamba nani. Ni kweli sijasema uongo, nilikuwa nao. Hata ukiniangalia miguu yangu utajua kama kweli alikuwa nao. Sasa kama vile she ukiwa na kepu she si unajikuna tu hivi. Basi unasugua tu chini hivi kiatu chako she ndio kusafisha kwenyewe. Si kwenda kuchukua maji na sabuni. Bidalki. Kinasafishwa kwa kusugua hivi. Wala huvui hiyo kwenye buti chini yako tunasugua na ardhi hivi alafu unaangalia kitu tayari. Lakini kiwe hakina ile manini Ndio hiyo masama. Kuna vingine vina masama, kina manjumu kama tairi ya trekta.
Kwa hizo najisi zinaganda mle, hiyo itakuwa mtihani. Hakisafishiki, itabidi hicho uwe unakisafisha na kukigonga, mradi uhakikishe zimetoka. Hii kusugua ni kile ambacho ukisugua kinafanya kinatoka, maana hakina zile masama, yani kashata sijui ndo nini, sijui naita njumu sijui. Kwa hiyo nasema yutharu nahlu, kinatoharishwa kiatu almutanajisu, kilichonajisika, wal khufu, na khofu, bidalki bil ardhi, kwa kukisugua na ardhi. Idha dhahaba atharu najasa, lakini pale ikiwa itaondoka ile athari ya najisi, ikiwa itaondoka kwa kule kusugua na ardhi, basi hiyo tu ishatosha. Kwa ushahidi li hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa hadithi Abu Huraira Allah amridhia, sema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehema na amani yake amesema, idha wata ahadukum, atapokanyaga mmoja wenu, bina alaihi, kwa kiatu chake, adha, najisi au uchafu, fa inna turaba, hakika ya mchanga, lahu tuhur, wake yeye ndiyo tohara yake. Idha watia, atapokanyaga ahadukum, mmoja wenu, bina alaihi, kwenye kiatu chake, adha, akakanyaga uchafu, fa inna turaba, hakika ya udongo au mchanga, lahu tahur, kwake yeye ndiyo tohara hiyo ya kutoharishia, maana kutoharisha kwa mchanga ukausugua. Rawahu Abu Daudi, hadithi imekuwa na Abu Daudi. Wa fi riwayatin, katika mapokezi mengine imekuja hivi, idha wati al-adha, atapokanyaga mtu uchafu, bi khuffai, kwenye hofu yake, fatuhuruhuma, tohara ya hofu mbili hizo, aturabu, ni mchanga. Wa an Abi Saidi, na kutoka kwa Abu Saidi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume rehema na amani yake amesema, idha jaa ahadukumul masjida, atakapokuja mmoja wenu msikitini, faliyuqallibna alaihi, ageuze kiatu chake. Kwa maana ugeuze hivi uangalie hapa, mimi nimejipinga na meza, ugeuze mguu wako, si ndio huu, ugeuze hivi uangalie, vipi, hakuna vitu? Tuko pamoja eh? Faliyuqallibna alaihi, ageuze kiatu chake huku chini aangalie. Faliyanzur, atizame, fihima, kuvitizama viatu vyake hivyo chini. Fa idha raa, akiona khabthan, kuna najsi au uchafu, faliyamsahuhu bil ardhi, au panguse kwa ardhi, sugua. Thumma liyusalli fihima, kisha na asalie viatu vyake. Narudia tena, usije swalia humo. Utakuwa hukupatia eh? Atakapokuja mmoja wenu msikitini. Msikiti gani ulikuwa? Wa Mtume hauna simenti eh? Sasa na wetu ukiwa kama huo, basi wewe njo zako tu. Lakini mathalan uko kwenye mazingira yaliyokuwa kama yale, tena shekhe, unatakikana bwana usije ukaondoka duniani ila suna zote umezifanyia kazi. Ni aibu wewe unajisema mie ni ahlus sunna wal jamaa au mie ansari sunna, si ndio? Halafu kuna suna za Mtume mpaka wafa hujazifanya bado hata siku moja. Kwa mfano suna kama ya kuswali na nini na kiatu, wewe fike kufa hujawahi kuswali na kiatu wakati mazingira yashatokezea mengi tu. Kwani hakujatokezea ukaswali mazingira mengine ukiacha haya ya kuswali msikitini? Tena shekhe, saa nyingine tupata mazingira huko mjini huko, nyewe mwafanya kazi mjini huko, uko mjini kwa faa, saa nyingine shehe, Ijumaa saa nyingine unakwenda kuswali Ijumaa unakuta msikiti ushajaa, wapata kuswali huko tena hata mkeka wa kuswalia huna, unakuweko chini chini, si ndio? Tena na kiatu chako ukivua ukiweka jamaa wanabeba, au vipi? Basi shehe, si upate suna tu, utakuwa mpata suna na usalama wa viatu vyako, mawili pamoja utapata. Lakini njoo ukae utazame hao jamaa watakuwa pembezoni wako, swala zao zitaharibika wao, maana watakushuhudia wasema, huyu jamaa vipi, mchungaji nini wewe? Atakuwa anakushangaa wewe tu, wewe hata habari huna huko tu. Wao watakuona kama mchungaji fulani vile, wewe umeingia kanisani, lakini kule hakuna uzulia shehe, utaharibu uzulia na nani sasa? Ukikuta mazingira ndio shehe, upata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usije ukaondoka hujaifanya sunna wakati mazingira ya kuifanya sunna hiyo yametokea kwako. Si vizuri ikawa hujafanya sunna Mtume wakati mazingira ya kufanya walitokea. Waliusalli fihima, amri hiyo na asalie hofu zake hizo. Abu Ahmad, imepokewa na Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi. Waliannahu, na kwa sababu hiyo hofu au kiatu kinasema ukisafishe kwa udongo, kwa mchanga, Mahallu tikrari ni sehemu ambayo inakariri kariri sana mulaqatihi linajasa, kupata najisi ghaliban, mara nyingi. Wali annahu, nasema isafishwe kwa kusuguliwa na udongo, kwa sababu mahallu tikrar, kile kiatu ni sehemu ambayo inakariri kariri mulakatihi, kuingiwa kwake najasa na najisi ghaliban, mara nyingi. Yani kiatu kawaida si watembelea wakanyagia, kwa kuwa ni kitu wakanyagia, na maana hichi mara nyingi ni kitu cha kukanyaga kanyaga, kitakanyaga kanyaga. Sasa hii ikisema hukumu yake ukoshekoshe, ndio ile itakuwa ngumu, ndio te imeleta takhfifu. Naambiwa sugua chini, angalia kidogo, biruza hivi hakuna kitu, aipo, sugua sugua chini na nini, peleka. Kwa hiyo ndio maana faajza mashuhu, kwa sababu ya kwamba ni sehemu ambayo inapatapata sana, faajza ndio maana ikajuzu au ikafaa mashuhu, kuipangusa tu biljamidi, kuipangusa kwa kitu kikavukavu, sio kwa maji, waipangusa kwa kitu kikavukavu, ndo kama huo udongo, mchanga au mkuta sijui kama kuna majani, we sugua tu kwa kitu kilichokuwa jamid. Kama hali istinjai, yani hii ni sawasawa na sehemu ya kustanji. Sehemu ya kustanji ni ile sehemu ya haja kubwa na ndogo, eh? Sasa sehemu ya haja kubwa na ndogo imejuzu kwamba ukiwa huna maji unasafisha kwa kustanji, kwa kusugua na kitu kigumu kigumu, jiwe, si ndio? Hizi suna hizi najua kila mmoja ashapata hizi, labda hujakaa shamba, ushapata hizi. Unasugua ile sehemu kwa kutumia kitu kigumu kigumu, si ndio? Basi sema ni kama hiyo, ni kama hiyo tu unafanya. Tena bado hii ya kiatu inakuwa ni zaidi ya faa zaidi kuliko ile, kwa sababu ile si mara nyingi. Eti wewe siku kwa siku enda chooni mara ngapi? Unzidi sheke tatu, ukifika tano tena wewe waumwa, uende hospitali ukapate dawa, maana yake itakuwa wambo waharisha. Lakini sana chooni utakwenda sasa mara tatu. Kwa hiyo inakuwa si shida sana, na sheria imejuzisha kustanji kwa kutumia vitu vigumu vigumu. Je, kiatu ambacho kila mara wakanyagia kanyagia vitu? Kwa hiyo kiatu kilifaa zaidi kufanywa tafifu katika usafishaji kuliko sehemu ya nini, ya istinja, ya kustanji. Asema kama hali istinjai ni kama ile sehemu unayostanji, bal huwa aula, bali kiatu ni aula zaidi kusafishwa kwa kufuta. Kwa nini? Kuliko mahali kustanji. Fa inna mahalla istinjai, kwa sababu ile sehemu ya kustanji yulaki najasata marrataini au thalatha, kawaida sana yapata najisi mara mbili au tatu tu. Kuna watu pengine aka wiki nzima aje na chooni, yeye aingiza tu, huyu apataye choo sana sana mara mbili tatu. Kwa hiyo inakuwa si shida. Lakini pia hata kama hakuna shida, umejuziwa kufanyaje? Kustanji kwa kitu kigumu kigumu, kutumia jiwe au dongo au chochote kile kigumu kigumu. Basi kiatu kusafisha kwake kwa kitu kigumu ni aula zaidi. Inshallah, naona muda ushakuwa mwingi, tuwekeni hapo. Allahu aalam. Kama kuna swali tuulize inshallah. Naam. Hiyo tushapita juzi, sijui hukuwepo darasani, sijui hukuwepo, ulikuwepo lakini itakuwa umesahau. Tulisoma kwamba choo kikavu hakifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda choo, tulipita juzi moja hapa, alikwenda haja Ibn Abbas kama sikosei, sijui Ibn Mas'ud atuhadisia, asema alikwenda chooni akaniamrisha nimpelekee mawe matatu, makumbuka eh? Asema nikatafuta nikapata mawili, la tatu sikupata. Nilipokuwa sikupata jiwe la tatu, asema nikaokota rautha, choo kikavu, akuta kuna choo kimekauka, nikakichukua kile nikampelekea. Nilipompelekea sema akapokea yale mawe mawili, ile rautha akaitupilia mbali, akaambia tafuta chengine, hii ni najisi. Kwa hiyo huo udongo ulioula alafu ukautoa ukakauka, inaitwa rautha. Rautha haifai kustanjia. Sawa, ndio ile na yeye alikuta gubu naye akaona ili sasa na jiwe, ndio maana akalichukua akalipeleka, lakini Mtume akaambia hii haifai. Tayari eh? Ili ifae igeuke, lakini bado ni kinyesi kimekauka tu, haifai. Rautha inaitwa ile, haifai. Wallahu a'lam. Na sijui nimekusikia vizuri, yani mkeka au sio? Mkeka mtu kaukojolea, Ehe. Kaukojolea ukakauka, huo hautohariki kwa kukauka. Sawa eh? Mkeka, zulia na vitu kama hivyo, gunia, kipolo na mengineo, kusafishwa kwake ni kama vile nguo kwa kukoshwa. Sawa eh? Vinavyotoharika kwa kukauka ni arizi na vile vilivyozama ndani ya ardhi, miti, majengo kama hizo bimu. Lakini mkeka, gunia, zulia na vinginevyo, jamvi, sijui ile hukumu yake ni kama nguo. Ikipata nasi ikoshwe kwa maji, wala haitafaa kufuta tu, kwa sababu ile ni masamu, ina masamu eh? Ina zile kwerezi, haina ile sakili. Ingekuwa sakili tungefuta tu, lakini ina masamu, ile ni lazima kwa maji. Tena maji yenyewe uhakikishe kwamba kama ni najisi ni ya maji maji, basi tunapitisha maji hata kwa mara moja inatosha. Ikiwa ni najisi ambayo ina jaram, inabidi tukoshe mpaka tuondoe kile kitu kiwe hakipo, hatukioni. Wallahu a'lam. Naam Sheikh. Kipengele kinachowaruhusu kupandisha nguo mimi niseme sijakiona, au tuseme kwa lugha fasaha, kipengele kinachowaruhusu kukaa uchi. Maana yake ni kukaa uchi huko, sawa eh? Kwa sababu tumeambiwa mwanamke mwili wake wote ni nini? Tinasi. Mwili wake wote ni uchi, ila uso na viganja vya mikono. Kwa hiyo ikiwa sehemu nyingine yote ni uchi, ni sawa sawa na kusema kwamba iko ruhusa ya kukaa uchi wao haipo, illa ala azwajihim au ma malakat fa innahum ghairu malumin. Ni kweli asilimia, mimi niseme sio 90, niseme 100 kabisa. Hii ni kwa sababu ya kutokufahamu dini yetu na kutokuamini. Maana wala sisemi kufahamu, kuamini, hatuamini kwa sababu kuna wengine wasomi. Mashallah, wanawake siku hizi madarasani wanasokwenda wengi tu wanasoma. Kwa mfano mimi kuna sehemu nasoma, kuna chuo fulani nasoma, yani wanawake wanatuzidi, wako wanawake wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo madarasani kwa ufupi wako wengi wanakwenda, lakini niseme na wanajua kwamba mwanamke atakiwa nguo yake aburuze, lakini ndio kuamini shekhe. Maana kitu waweza ukakisoma lakini bado kuamini ni shida. Ndio kama hiyo shekhe, unasoma kwamba hofu avaa kuswalia eh? Lakini ukimkuta mtu apita nayo kule kwa kutilia uzu, shehe utamtukana na babu yako we, tena unaandika saa mwisho kule. Ile kuamini, hata kama kweli ushaona mioyo karibu ya binadamu wote ukimtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio Allah akasema ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo wa Muhammad haujawahi kupinga lolote ambalo kaliona kwamba hili lafaa, yeye anakubali tu. Lakini siye wengine waweza liona jambo akasema kweli la, utatia, lakini lazima na lakini asiya, lakini nini, na dalili ishakuja tena iko sahihi tu, hakuna lakini. Kwa hiyo hii shekhe, tuna kazi kubwa kusema kweli ya kufanya, sijui nini tufanye, inabidi tujue kwamba hilo jukumu tunalo sote. Tutafanya nini mpaka kina mama tuwaeleweshe na tuwaaminishe, wafike pala waamini kwamba wao sheria yao ni kuburuza. Lakini nasie pia, je, tuliotakiwa nisfe sake, je vipi? Maana tusiwaseme wao tu au vipi? Na sie pia tuna ya kwetu. Ndio maana ukiwakuta watu waliokuwa wana maneno wa kurusha rusha si mazuri, basi kuna msikiti mmoja kuna maustazi hekima kidogo hawana, ndio wenye kurusha rusha. Basi alipita jamaa akawa anataka kuswalisha, nguo yake ndo kaburuza. Basi jamaa akamwambia, huyo mwanamke mtoeni ukafe kuswalisha, kwa sababu kaburuza, anataka kuburuza mwanamke, si ndio? Kwa hiyo kamuita mwanamke. Wanaoita wanawake. Sasa shehe wao wana la kwao, lakini na sisi tuna ya kwetu. Ile ya kwetu na sisi hatuifuati kama ambao nao ya kwao hawaifuati. Na sisi tuburuza shehe. Kwa hiyo sote tuna tatizo, tuaminishane